Karibu Sheikh. Yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wahada thumma salatu wassalamu salmada wa ala habibika murtada ila akhir shukran. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Kasim Mshamu, mudiru wa Madrasa Tadhkira kutoka Yombo. Binafsi nilipopokea simu ya mwaliko wa tukio hili, nilipopata maelezo yake na niliposoma message ya mialiko mbalimbali juu ya tukio hili, nilijiuliza hiki ni nini? Nilijiuliza hiki ni nini kwa sababu ni jambo geni katika tasnia yetu. Jambo geni ambalo leo limeletwa na Islaha Madrasa. Lakini kabla sijaipongeza Islaha, nianze kuwapongeza waandishi wa habari ambao mpo katika tukio hili na hata wale ambao hawajabahatika kuhudhuria kwenye tukio hili. Bila nyinyi, maana yake Islaha wasingepata sauti, yani sauti yao isingekwenda mbele juu ya tukio hili ambalo wamelileta leo. Kwa Islaha, jambo la kwanza kabisa tushikamane kutambua mchango wa hawa waandishi wa habari. Kazi kubwa sana wanaifanya katika tasnia yetu hizi za madrasa. Lakini kama mudiru, nichukue fursa hii kupongeza jambo hili kwa sababu limetengeneza taswira pana sana. Tulikotokea kwenye madrasa zetu kuna vita ya ukubwa. Madrasa gani kubwa, madrasa gani ndogo, madrasa gani kubwa, gani ndogo. Lakini vita hii ipo kwenye eneo moja tu, eneo la madufu. Eneo hili kila mmoja analipokea kwa nafasi yake. Uzuri wa madufu, kila mmoja anapenda dufu lake, aina gani ya dufu anaipenda. Kwa hiyo inawezekana mimi ukiniambia Islaha kubwa kwa sababu ya madufu, nitakwambia sio kubwa, lakini mwingine atasema Islaha kubwa kwa sababu kila mmoja ana aina ya dufu analolipenda. Lakini kwa hili wala tusisite kusema Islaha ni kubwa. Nasema kwa sababu hili nimelipokea vizuri. Katika kitu ambacho mlichokionyesha, mmeona huku kwenye madufu kuna watu tayari mmeshawavuna, wameipenda Islaha na wako pamoja na Islaha. Leo mkaamua kuithamini. Huu ni ukubwa. Na mmewathamini kwanza kwa kuonyesha kwamba mko nao, mnatambua uwepo wao. Lakini nimesikiliza hotuba ya katibu hapa wa Islaha, na nilikuwa nasikiliza hotuba kwa makini kuona hawa wanaotambuliwa leo fans wa Islaha, malengo ya Islaha ni nini kwao. Katibu hotuba yake imeshiba, ameelezea Islaha ni taasisi, akataja vitu vya aina mbalimbali, lakini mwisho wa siku akasema siku za usoni watakuja kusema wanawafanyia nini au wanakuja na kitu gani kwa ajili ya hawa fans. Haya ni malengo. Lakini zaidi, Maalim Juma pamoja na jopo lako la uongozi, niwapongeze sana kwa kuthamini fans. Maana yake mmethamini rasilimali watu. Rasilimali watu ambao wanaanzia ndani ya Islaha wapo, lakini mkatoka nje mkaangalia rasilimali watu ambao wanaitazama Islaha. Wito sasa kwa sisi watu wa madrasa, twendeni tukajifunze namna ya kuzitumia hizi rasilimali watu. Tukienda kujua thamani ya kutumia rasilimali watu na tukaziunganisha, siku moja hizi madrasa zitakuja kufanya jambo kubwa zaidi ya madufu. Na madrasa zote tukisimama kwenye mlengo huu, maana yake siku moja madrasa zitakuja kufanya kitu chenye thamani kubwa na kikaonyesha jamii ya Kiislamu kwamba madrasa zinaweza. Kwa niwapongeze kwa kutambua rasilimali watu, lakini kwa kutengeneza vitu vya baadaye kwa ajili ya matumizi ya rasilimali watu.
Katibu amejitolea yeye mfano kwamba amepiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine za kibiashara kwa mawazo yaliyotoka Islaha. Ni jambo kubwa. Sasa yeye ndo ameamua kusema, inawezekana kuna wengine ndani ya Islaha hawajaamua kusema. Tukiishi hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kuchukia kuwepo darasani. Lakini sisi madrasa zingine pia kama tunazo idea za namna hii, tusijifiche tukakaa kimya. Tujitokeze, vyombo vya habari tunavyo, tukae tuzungumzie malengo yetu ya madrasa zetu, chenye kuigwa kikachukuliwe, kiigwe, ili madrasa zetu ziweze kusonga mbele. Nisiwe msemaji sana, machache haya, nukta hizi chache zinatosha kabisa kuunga mkono juhudi hii Islaha ambayo mmeonyesha. Na kama nilivyoanza nukta yangu ya awali, tujitahidi ala kuli hali, hawa waandishi wa habari ambao wamekubali kuingia kwenye tasnia yetu hii kuheshimu. Hatupaswi sisi madrasa kuwapa maneno ya karaha ya aina yoyote ile. Hatupaswi kuwabeza. Thamani ya hizi kamera ni kubwa sana endapo wakiamua kuzitumia nje ya hizi madrasa. Hizi kamera zingekuwa ziko kwenye siasa, hawa wanatembelea magari sasa hivi. Hizi kamera zingekuwa ziko kwenye michezo, mpira na mambo mengine. Yaani hawa wameshabadilisha maisha yao tayari, lakini wamechagua kusimama na madrasa zetu. Kwa hiyo tuwaombee sana dua kwenye madrasa zetu, tuwatie sana moyo, tusitengeneze ushabiki wetu wa kimadrasa kwenda kuwabomoa hawa ambao tunategemea kuwa ni vipaza sauti kutufikishia kule ambapo tunaamini tuliokuwa nayo kwenye madrasa yetu ni haya na yanaweza kusonga mbele. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Qasim, samahani, kabla hujaondoka, hawa mabwana wakorofi wametaka kuanza na wewe. Kwa hiyo utawasikiliza maswali yao mwisho mawili, kisha baada ya hapo atapishwa mwingine kuweza kuhojiwa. Asante.
Inshallah.
Langu liko hapa, haja ya aina yoyote kwamba kuwapa elimu viongozi wengine au madrasa zetu ambazo bado hazijazinduka katika idea.
Kikubwa sisi kama watu wa madrasa kwanza tuko wengi sana. Viko vitu katika nafsi zetu tunatakiwa tuviondoe. Tukiviondoa, wenye elimu ya majambo kama haya wapo ndani ya madrasa zetu. Tukiwa wamoja tukapendana, kupeana idea mbalimbali, sidhani kama litakuwa ni jambo la kusubiri nani atoke nje ya tasnia yetu kuja kutufundisha au kuja kutushauri. Ni kule kukubali tu. Ukikubali kwamba kwenye nikienda Islaha kuna jambo nitaliokota, nikienda Tadhkira kuna jambo nitaliokota na kwenda kulifanyia kazi, tunaweza.
Swali la mwisho, viongozi wa kazi kama waandishi au wananchi kushuka kwa wakati pale ambapo tunapoona mabadiliko ya kanzu, hasa kwenye viongozi wale wa chini wa Kwale. Je, nyinyi kama viongozi, vipi ambavyo tunaweza kusimamia hawa watu wetu kuvaa kanzu aina moja? Mabadiliko kwamba huyu kavaa kanzu hii, huyu kavaa hii, kavaa hii, lakini kuja kuchanganya unakuta huyu ndimu, huyu tenga. Kipi ambacho tunapaswa sasa kujua nyinyi kama viongozi au kuwapa elimu hawa?
Namba moja katika hilo ni viongozi ambao wanaongoza madrasa husika, kwamba msimamo wao ni nini. Kama msimamo utakuwa uko thabiti, sidhani kama kuna darasa linaweza likatokea kwenye mkanganyiko wa mavazi kama unavyozungumza. Lakini kikubwa sisi kama viongozi wa madrasa, kwanza tuwape nafasi sana vijana wetu ambao tunawaongoza, yaani tuamini wanayo mawazo ya kuyatoa mbele za watu na wanazo idea wanaweza kuleta kwa viongozi wao, ukazipokea na kama kiongozi ukazifanyia kazi, siku moja zitaweza kuleta faida. Mimi ni kiongozi wa Tadhkira. Madrasa yangu imepewa jina la Tadhkira Kanzu. Inawezekana wengi hawajui kwa nini Tadhkira Kanzu. Lakini inawezekana sio jina lilotokana na viongozi na sio jina asili la madrasa, ni vijana waliamua kwa ajili ya utaratibu huo unaosema wewe wa mavazi, waliamua na ikapokelewa na sasa ina trend kuwa hivyo. Kwa hiyo ni misingi ambayo kama leo tunaiona Islaha wana jambo wamelianzisha, ni msingi huu wamelianzisha, wakalipokea ndani ya madrasa yao na sasa wanalitoa nje. Ukiona zuri pokea, nenda kalifanyie kazi.
Jipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja, we umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola, wewe umejipanga vipi kupambana na adhabu ya Mola mja, we umejiandaa vipi kuyajibu maswali ya Mola wewe. Sisi Raudha Madrasa tunaangalia Swirwatwa Online TV.